Watu wa Kisii tunaelewana? Tunaelewana? Si mnajua mimi ni rafiki ya Bwana Kitendawili? Si mimi ndio nilisukuma yeye mpaka akakuwa Prime Minister? Si nimesukuma Uhuru mpaka amekuwa rais? Lakini saa hizi wanasema ati shida mimi niko naye, ati mimi nachochea watu wa chini. Tukisema wananchi wako na njaa ni kuchochea mtu? Tukisema wananchi hawana pesa ya biashara ni kuchochea mtu? Kama ni wakahawa, tutahakikisha kwamba muko na soko ya sawasawa, tuondoe mabrokers, tuondoe makatel, ili kila mkulima atumie kilimo yake na ufugaji, aweke pesa kwa mfuko na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Isecha, tunaelewana? Tuko pamoja? Mimi nataka niwaambie hivi, shida kubwa ya hawa watu ni kwamba hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Wanasoma kulala njaa kwa gazeti. Hawa watu hawajawahi kutembea bila viatu, na kwa sababu hiyo hawaelewi shida ya mwananchi wa kawaida. Ndio unaona mtu anasema ati mtumba ni nguo ya maiti. Huyo mtu anafaa kuongoza hata zizi la ng'ombe kweli? Tafadhali watu wa Nyamira, tuko pamoja ama tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Mimi nataka niwahakikishie hawa wangwana hawawezi kuelewa matatizo ya mwananchi wa kawaida. Ndio tumesema mwaka huu tunaunda serikali ambayo inaelewa lugha na matatizo ya mwananchi wa kawaida.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.